Tutaendelea tu na orientation. Kile nataka tuweze kuelewa ni kabla hiki kipindi cha neema, kipindi cha imani ya ni miaka mingi sana ambayo imekuwa kutoka kwa Adam to Christ. Yeah? 4,000 years sio miaka kidogo, si ndio? Yeah? Na the 39 books, 39 books zimecover hiki kipindi chote. So from here tuko na 27 books, na sasa imani ya Mkristo iko formed on the basis of the 39 books and 27 books, although kuna zile Biblia ziko na vitabu zingine zaidi. Alright? Lakini shida kubwa ambayo nimeona ni wakati tunasoma Bible pasipokuwa na ufahamu wa the time yale mambo yalikuwa yanakiliwa yaliandikwa, ama what was happening. Kukosa the timeline wakati unasoma Bible, many things don't make sense. I'm very sure kuna watu wanafikiria pengine mtu kama Paul alikuwa wakati wa David. Yeah? Ama Nebuchadnezzar alikuwa wakati wa Abraham. Bwana asifiwe. So kile tunafanya ni kind of an orientation tuweze kuelewa jinsi Biblia imekuwa structured within its timeline, because there are other things that will never make sense unless you understand the time. Now that is what we have been trying to achieve. Bwana asifiwe. Tuliweza kuangalia the law wakati ilipatianwa pale Mount Sinai, yeah? Na tukaweza kuona after Mount Sinai there was 40 years up to when the children of Israel walivuka River Jordan. Si ndio? So up to this point tunapata vitabu ngapi? 5 books ambazo ziliitwa Torah ama the law. Hizo vitabu zingine zimecover pia a certain period. Alright. Na tuliweza kuona ya kwamba up to this point hatuna the books of the prophets. We don't have them up to this point. Isaiah hawako, Jeremiah hawako, kina Malachi hawako. Alright? So kutoka kwa Adam mpaka wakati wa Kuvuka mto Jordan hatuna nabii hata mmoja. Hatuna kitabu cha nabii. Kina Isaiah, Jeremiah, Daniel, they are not there. So ni vizuri pia kuelewa at what point hawa manabii wanakuja na why did they come, what was their role. Huh? Ndio ukisoma vitabu zingine kama Nahum, huh? Kitabu cha Joel, Habakuk na wale wengine, utaweza kuelewa message yao kwa sababu kuna something that was happening on the ground. Tuko pamoja? So leo ningependa tucover a very important section ambao najua itazidi kutusaidia kuelewa. Tuliweza kuona the 70 years in captivity, right? Najua kuna a section nimeskip. Baada ya Mount Sinai, what happened? What happened to the house of Israel? Na tuliweza kuona the house of Israel the way they came up, si ndio? Mungu alichagua Abraham, akachagua his son Isaac, then akachagua Jacob, ingawa alikuwa na watoto wengine, lakini Mungu kwa sababu ya mpango wake ambao ulianza hapa baada ya mwanguko wa mwanadamu, tunaona akifuatilia specific people kwa sababu ya that plan. So he picked Jacob, na from Jacob akapata how many sons? 12 sons. Si ndio? By the way, 12 sons Jacob alipata na nani? Unajua tuliangalia maisha ya Abraham, tukaweza kuona ya kwamba alikuwa na bibi mwingine aliyeitwa Ketura, na pia watoto wengine ambao alizaa na concubines. Tukarudi tukaangalia maisha ya David. Eh? Nakumbuka maisha ya David? Yeah, tukaona ni maisha very interesting. Sasa Jacob na yeye mwenye Mungu anasema kabla Jacob hajazaliwa, Mungu anasema Jacob I love, Esau I hate, hawajazaliwa. Yeah? So huyu Jacob ambaye Mungu alipenda alipata watoto 13. Yeah? Aliwapata na nani? Alikuwa na bibi wangapi? So Jacob ametoroka kwa sababu ya Esau baada ya kukon baba yake. Right? Ameenda kwa Laban, amefanya kazi pale, finally ametamani the daughter of Laban, ameambiwa lazima utanifanyia kazi miaka 7, akafanya. Akapewa the wrong one. Akasema hapana, huyu tu ndiye ninataka. Sasa basi, lakini ni bibi yako huyu, sasa itabidi ufanye miaka ingine 7 upate huyu mwenye unataka. So akatoa dada wawili kutoka kwa nyumba ya Laban as wife, Leah na na Rachel. Lakini as the tradition was then, walikuwa na maids, servants. Lea alikuwa na maid wake na Rachel alikuwa na maid wake. Watoto hawa 13 Jacob alizaa na mabibi zake wawili na maid zao. Haleluya. Hawa watoto wote Mungu akasema sasa niko na watoto hapa. Amen. It's very interesting the way God operated then. Now the reason why watu wengi wanachanganyikiwa na kile Mungu alifanya wakati huo ni kwa sababu hawaelewi ya kwamba all that God is doing is pursuing the plan ya kuokoa mwanadamu. Bwana asifiwe. So watoto wa Jacob wakiwa 12, they grew in number, wakaingia Egypt wakiwa 70 in number. They multiplied there. They were so many. Finally they were delivered from Egypt, wakakuja Mount Sinai, wakapewa the covenant, wakaiasi. Then 40 years later that generation is dead and a new generation, watoto wao wakawa circumcised na Joshua. They crossed over Jordan to inherit the land because of the covenant God made with Abraham. All right. After that, a new generation after Joshua rose up, ambao hawakumjua Mungu na hawakujua ile kazi Mungu alifanya, and they lived the way they want. Na hapo ndio tunapata judges, kina Gideon, kina Samson, kina Deborah, hao wote. After that, Mungu akainua Samuel, na baada ya Samuel akaintroduce the kings in Israel. Okay? So tukapata the first kings akiwa nani? The first king? Huh? King Saul. Baada ya King Saul, King David. After King David, CRE. Yeah? Solomon, si ndio? After Solomon? Huh? After Solomon? I think kuna important information ambayo ni necessary, eh? Hey, yawa. You know, these are some of the basic information ambayo saa zingine tusipojua unaingia kwa Biblia unashindwa uko wapi. Eh? Ni kama kuangushwa Amazon forest. Unasoma unashindwa sasa ina apply wapi? Eh? Si ndio? So after Mount Sinai, where they were given the law, then tukawa na the time of the judges, okay? Maybe after Nani died, that is Moses. So we have the time of the judges ambayo inakuwa concluded na Samuel. Baada ya hapo tunapata kings.
And let me talk about the United Kingdom of Israel. The 12 tribes. Okay? So the United Kingdom of Israel, we had David, I mean Saul, then David, and then we have his son Solomon. Okay? After Solomon, what happened? Yeah? Kwa sababu ya uovu ya Solomon. Remember, Mungu alifanya covenant with David. Okay? Jinsi alivyofanya a covenant with Abraham. So after uovu wa Solomon, Mungu akaamua ku break away the 12 tribes. Na from there, the kingdom splitted into two. The northern kingdom and the southern kingdom. The southern kingdom ikawa ni how many tribes? Yeah? 2 tribes. Na hawa wengine wakawa 10 tribes. All right? Ni nani alifanyika the king of the southern kingdom? The son of Solomon, ambaye aliitwa Rehoboam. Mwenye alipatiwa the 10 tribes ni adui wa Solomon, ambaye alikuwa ametorokea Egypt wakati wa Solomon, aliyeitwa Jeroboam. Yeah? You're following the story. Now, at this point, it is important to note some few things. When the kingdom was one, they were united. God was walking with them. Lakini after the evil of Solomon, Mungu akatuma prophet to Jeroboam. Akamwambia amerarua, he has stole the kingdom from Solomon. Lakini kwa sababu ya agano yake na Daudi, he will spare the tribe of Judah. So the tribe of Judah and Benjamin wakawa sasa ndio walibaki in the southern kingdom. All right? Let's say this is the nation of Israel. Okay? Iko na the Sea of Galilee and the Dead Sea and River Jordan. Sawa? The whole nation, wakati walipewa inheritance, walichukua mashamba hapa. So this is the United Kingdom of Israel. Jerusalem was somewhere here, or is somewhere there. We have Jerusalem, where the House of God was built. So all the tribes of Israel, they had only one place to worship God, Jerusalem. Haungeabudu Mungu wa Ibrahimu mahali popote ambapo unataka. The only place to worship God was in Jerusalem. Tuko pamoja? Then the nation has been splitted into two. And we have the boundary ambayo ilikata across these 10 tribes wakaitwa the nation of Israel as a nation, not as a tribe. Unaelewa? So we have nation of Israel. By the way, is this important information important? Yes. Kwa sababu tunapokuja sasa wakati wa Yesu, tusipoelewa hii setup, kuna vitu hatushiki. Tunaelewa? Because at the time of Jesus, hatuna the nation of Israel. We have the nation of Judah. Yeah? You're getting this? So, the southern kingdom ikawa there, the nation of Judah. Hallelujah. This is what I want you to see. The 10 tribes wako north. The 2 tribes wako south. Where do you worship God? In Jerusalem. That's where the temple is. All right? If God has rejected the 10 tribes and their boundary has no temple, where are they supposed to worship? Wataabudia wapi?
Lakini waangalie Jerusalem.
Yeah? In fact, that is not really where the problem is. The only tribe that was supposed to officiate in the temple was the tribe of Levi. True? Judah could not officiate in the temple. Benjamin could not officiate in the temple. The only tribe that was authorized to officiate in the temple was the tribe of Levi. Where are they in the equation? They are among the rejected tribe. True? Swali sasa ni, Mungu alikuwa amepanga ni nani ata officiate katika temple? Eh? Levi is also one of the rejected people. Ako huko juu. Jeroboam akaangalia the scenario, akasema hawa watu nikiwaruhusu wateremke Jerusalem kuabudu Mungu wa Ibrahimu kule, mioyo yao itageuzwa na wote watarudi wapi? So akatengeneza a place of worship outside the order of the law of Moses, Akatengeneza an altar in Bethel. Alright? Akawaambia musiwe mnaenda Jerusalem kuabudu because ni mbali. Muwe mnaabudu wapi? Bethel. So Bethel became a place of worship in the northern kingdom. Then the Levites, they came to Jeroboam wakawaambia, sasa unajua sisi ni makuhani. Hallelujah. Na by the way, he also elected idols there. Wakasema, akawaambia mtaabudu nani? This god, the idol god in Bethel. So they came, sema sasa sisi ndio makuhani. Wakaambiwa sio hapa. Mlikuwa makuhani wapi? Kule Jerusalem. Na ni kama mlikataliwa huko. Hata hapa you're not officiating. So Jeroboam akachagua his own people to officiate in the altar of Baal. Sasa, when do you think the Levitical priesthood was rejected? You think inakuwa rejected wakati wa Yesu? No. God did away with the order of the priesthood ya Aaron long time ago. Na nyumba ya Bwana
That's why Yesu alitoka kwa kabila ya Yuda.
ya Yuda.
Na anasema yeye ni kuhani mkuu.
Ni vizuri tuelewe the order of time, the chronology inatusaidia kuelewa mambo mingi sana. God did away with that structure long time ago. Na ukisoma wakati wa Solomon, ile uovu imefanyiwa kwa the house of God is just crazy. Because there were even idols positioned in the temple during the time of Solomon. Unashika hiyo? So finally, ndio the Levites after kufukuzwa ama kukataliwa in the northern kingdom, some of them decided to come back to Judah, and that is how we find the Levitical priesthood continuing in Judah. Not because God is interested with them, but because walivutwa kazi juu. Sasa hii kazi wanarudi kufanya, ni nani ako na shughuli nayo? Hakuna. Ni wĩra wa gwĩtũma.
Wake mila.
Eh? Yeah? Sijui kama unashika. I want us to follow the story because it's very important. Before tukuje kwa kuangalia the 70 years in captivity, what happened? What happened after that? There is a need to understand this history. So Judah ama the divided kingdoms zimeanza after God has kind of discarded the order of worship. Na tuliona the law was really not given to help men. It only came to prove men that they are indeed sinners. So sio ati ndio sheria ilikuwa standard ya kufanya mtu awe righteous before God. No. Ilipatiwa ndio ibabysit watu waiting for the time Christ comes. Hallelujah. So Judah wamebaki, then some few, of course, even some People from these tribes decided, sisi hatutaabudu vinyago, so we want to worship God. All right? So some people from the tribe, they came, though in the mind of God, 10 tribes is done away with, including the Levites. All right? So from there, tuko na sasa two kingdoms. Okay?
Okay, before we continue, where are those two tribes?
Yes. Huh?
Those two tribes, Judah and?
We have Judah and Benjamin. Hao ndio the southern kingdom. Sasa unaposoma after Solomon, ukisoma kuhusu Israel ni vizuri kuelewa tunaongea ama unasoma kuhusu kabila la Israeli ama unasoma kuhusu the nation of Israel. Alright? Because wakati jina Israel inatumiwa, it may refer to the 12 tribes, okay, the children of Jacob, and it may also refer to the 10 tribes or the northern kingdom, which is the nation of Israel. All right? Tunashika. Sasa these kingdoms zili exist parallel to each other. Kuna wafalme pande hii na kuna wafalme pande hii. Unasoma kuhusu Ahab, the king of Israel, then unasoma kuhusu Jehoshaphat. Huh? Yeah? Jehoshaphat, who is at the same time the king of Judah. Na wote they are Israelites. Unashika? Ahab is the king of Israel, while Jehoshaphat is the king of Judah, but they are all Israelites. One time Jehoshaphat anatembelea Ahab, anamuuliza Ahab anataka kwenda vitani. Ahab ndiye anataka kwenda vitani. Jehoshaphat anamuuliza, kwani hapa hakuna nabii wa Mungu ambaye tunaweza consult? Ambaye kuna kamoja ambayo sipendi maneno yake, Prophet Mika. You know the story? Yet Ahab akona prophets. This nation continued in idolatry. Later, the father of Ahab shifted the place of worship from Bethel to a hill called Samaria. Samaria ilikuwa mahali pa idolatry. Okay? So Ahab made Samaria his capital city, and it became the center or the capital of Israel. Sasa wakati tunasoma kuhusu the divided kingdom, utakuta tukiongea kuhusu the nation of Israel tunaongea kuhusu Samaria, na tukiongea kuhusu Judah tunaongea kuhusu Jerusalem. Are you now getting? Is it clear? Ukisikia imekuwa ngumu uniambie, nitaenda slow. Sina mbio. So the divided kingdom, the nation of Israel and the nation of Judah. 10 tribes and 2 tribes. The capital city of Judah was Jerusalem. But the capital city of Israel was Samaria, which was a hill, a place of idol worship. So wakati the Samaritan woman anamwambia Yesu, you Jew say that if you want to worship, you must worship in Jerusalem. That was the truth. The only place to worship the God of Abraham was in Jerusalem. That's where the temple was. That's where the house of God was built. Na haijai jengwa mahali pengine dunia mzima. So wakati mtu Mkenya Ndorere anasema anajenga nyumba ya Bwana, the God of Abraham hajawahi jengewa nyumba anywhere else outside Jerusalem. Of course, after they left, they crossed the River Jordan, he appointed Shiloh, which was destroyed during the time of Eli. From there, the only place the temple was built was in Jerusalem, and there is no other place. Na si kila mahali, there was a specific place the temple was built. So unashangaa wakati unakuta Gentile anasema tunajenga nyumba ya Bwana. Elewa, after Christ came, God does not reside in that house again. Ndio Yesu akaambia the Samaritan woman, the time is coming and the time has come where the Father will no longer be worshipped where?
Samaria.
In Samaria, nor in Jerusalem. Why? Because the Samaritans, now you know the Samaritans, they are the occupants. Sitaingia into the details of how they came about. But the people who dwelt in the northern kingdom, yeah, they worshipped in Samaria.
Idol worshippers.
Ndio Yesu akaambia the Samaritan woman, you worship what you don't know. Yeah? So Samaria became the reference for Jerusalem. I mean for Israel. All right? So tukisoma zile vitabu ambazo ziliandikwa after the division, because that's now when the prophets came, kuna manabii ambao wana operate from the north na wanatabiria the north. Kuna manabii ambao wanazungumzia Judah. Alright? Tunaelewa? So tukiongea kuhusu mtu kama Isaia, Isaia hako huku, ako wapi?
Jerusalem.
Ako Jerusalem. Unaona kama information inakusaidia?
So wakati mtu Anaiapply kwa kanisa as if tuone Mungu prophet ana prophesy akiwa Bethel na anataka kuileta sasa kwa congregation kwa fellowship.
It doesn't apply. Huh? We have a young prophet. Unakumbuka nabii mwenye alikuliwa na simba?
Kaka
What was the story? It was the time of Jeroboam. A prophet came from the south. Akakuta Jeroboam akifanya ibada katika madhabahu ya miungu yake. Alipokemewa na the prophet, yeah, ndio anataka kumstrike, kumgonga, mkono ikakuwa withered. Then the young prophet akaenda kwa the old prophet wapi? Jude, huku. Sasa huku ni manabii wagani wa Mungu walikuwa? Ama ni mikora? Ha?
diviners.
Alafu mtu atumie hiyo story kusema there was an old prophet and a young prophet. You need to understand, huyu anaitwa old prophet ni nani? They are not serving Jehovah. Wakati Mika aliitwa na Ahab, after Jehoshaphat ameenda kwa Ahab, amwambia pana, we have to consult a prophet. Sema kuna nabii kamoja hapa sikapendi. Ambia hapana, usiseme hivyo, we ni mfalme, muite. So Mika akaitwa, aliitwa na nani? Na one of the prophet huku akamwambia nini? Unaitwa na mfalme, lakini tafadhali,
Sisi zote tumeitwa na tumesema hii neno
sisi hata sisi ni manabii na tumeambia mfalme utashinda vita, so ukienda usiende kusema mambo yako. Sasa huyo nabii ni nabii wa Mungu ama ni mkora? So Mika akakuja, si amepewa warning? Akakuja akasema, live forever O king, you are going to win. Ahab akajua, ai, you didn't prophesy the way you do. Akamwambia Mika, how many times nimekuambia when you prophesy, prophesy in the name of the Lord. Mika akamwambia, I saw a vision. Israeli wakitapakaa bila mchungaji, na niliona mkutano mbinguni, Mungu akiuliza ni nani ataleta Ahab katika kifo chake. What happened? The old prophet akanyorosha nani kofi, Mika kofi pa. Where did the spirit of God go akija kwako?
hatutiga.
Roho wa Mungu alituacha lini akakuja kukwambia? Who are these prophets? Understand that the nation of Israel is built on idolatry. And what we have there, they are not the genuine prophets of God, they are false prophets. But we have true prophets who are serving God in the south. Na sio kusema Mungu hainui manabii huku, wako. But majority of the so-called prophets are criminals. Hata makuhani huku, kuna kuhani wa Mungu huku mwenye alibaki, ambao unaweza sema ni kuhani wa Mungu ana maana. So if you get a priest huku, baada ya muda, this kingdom was taken over by the king of Assyria and they were taken to exile. Wakahamishwa, they were scattered all over into the territory of the Assyria. Na instead Gentiles wakaletwa waka occupy the land of Israel. Hapo ndio tunapata kina Tobias, kina Sanballat na wale wengine walikaa huko. They are not Israelites. Who are they?
They are Gentiles who are given the land of Israel to occupy. Wakaanza kukuliwa na simba. Wakatuma ripoti kwa the king of Assyria. Wakaambiwa ni kwa sababu hamujui sheria za Mungu wa nchi ile. So the king of Assyria akasema one of the teaching priests ambaye alitolewa in that land arudishwe, afundishe huu.
Jinsi ya Mungu.
Afundishe nani? Gentiles wafundishwe how to worship the God of Israel. Na from there ndio tunapata the Samaritans ambao wanaambia Yesu, this well belongs to our father Jacob. Tangu lini Jacob akawa baba yao? Are you getting the story? At we know the Messiah, Christ will come. Where did they get that information from? Later unarudi kuwakuta wakati wa Ezra wakijenga the temple. Wanasema, since we came to this land, we have been worshiping the God, your God. So turuhusu hata sisi tujenge nyumba ya Bwana pamoja. Wakaambiwa wewe, si hapa. And so they brought problems. That's a story tutacover baadaye. So now, the land, these 10 tribes are no more. They are gone. Even the time of Jesus, these people are not there. We have Gentiles who reside in the territory of Israel, and they say, we are also worshiping the God of Abraham. That's why there was enmity between the Jews and the Samaritans. Do you know who are Jews? Jews are Israelites, but Israelites are not Jews. Israelites, Jews are Israelites because they belong to the 12 tribes. But Israelites are not Jews because Jews are the Judeans. Wale ambao wali occupy the land of Judah ndio waliitwa the Judeans ama Jews. So the word Jew does not include the whole tribe. It is the two tribes that were left for the purpose of Christ coming. That was the only reason. Hata wao si ati walikuwa wazuri sana. Can I say this? Wale ambao wanaenda captivity in Babylon sio Israelites, ni Jews. Because hakuna Israel. Israeli ilifagiliwa kitambo. It does not exist at the time of Jeremiah. Israel, the nation of Israel is not there. We have pagans occupying the land. We have Jews who actually don't follow the laws of God. Unaona mtu kama Josia ni kudiscover, wanadiscover ka kitabu ka sheria za Mungu. I mean, they had done a lot of evil. If you follow the history, you read the book of Chronicles and get the history. Kisoma Kings to Chronicles, those four books, uelewe historia ile mambo hawa watu walifanya Ndio Mungu a decide to do away with them. There is nothing good with them. They are as crooked as Gentile were. But God has a plan to save humanity through the seed of the woman. That was the only reason. So tunaposoma hii historia, alafu tunatafuta mahali pa kujisindiria kwa hiyo historia, it is foolishness of the highest order. Ninaenda mto Ndarugo, ninaokota mawe, nakuja nabatiza hiyo mawe, mawe ya Goliathu. Ikusaidie kudeal na Goliathu kwa maisha yako. I don't have Goliath in my life and you don't have one. Goliath hayuko. Hiyo ni history. And what is important in the history is the relationship of Jehovah and David. That's why we have the story. Yeah? At that point in time, kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika, but we are not given the story because it's not important. But David is important. Hallelujah. Any question to that point? So tunaposoma Bible, especially tukiingia kwa the history baada ya the division of the two kingdom, the game changes. So lazima ujue unasoma kuhusu the idolaters ama kuhusu Judah.
Unajua nimekuwa
Any question up to that point?
kuna wimbo nilikuwa tunaimba kwa Wakorino.
Tuimbie hiyo wimbo.
Rwĩmbo rwa kĩngĩ gĩa Gĩkũyũ tuga Jehova waku Betheli ateithirie andũ. Rĩu nĩ Jehova ũrĩkũ? Kwani Bethel kwani iko hata kwa kitabu, iko kwa kitabu ya kwamba Mungu wa Bethel alisaidia watu na mahitaji yao.
Ehe. Ehe.
Sasa sijaelewa sasa hapo nitafanya tena, nitaenda kuangalia tena vizuri sababu kama Jehova wa Bethel, Mungu kuna kitu alifanya related ama
Sasa Bethel ilikuwa a region, ni itũũra.
na walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli.
Hapana. Hawa watu waliabudu miungu wengine. It is in Bethel the young prophet anakuja kulaani huyu because of worshiping gods.
Unajua tuliomba sana huyo Mungu mwenye alitusaidia Bethel atusaidie.
Lakini Bethel, tukirudi miaka ya Ibrahimu,
Oh, ilikuwa ina exist.
Bethel ni mahali Ibrahimu aliinua madhabahu. Alright? So tukiongea kuhusu Mungu wa Bethel, it may make sense in that line, but the God of Abraham is the God of Jerusalem. He has never taken Bethel as his place. Ni mahali Jacob aliinua madhabahu yake, Isaac, it was a dwelling place for Abraham, Isaac and Jacob.
So after hakuna venye after the boundary it remained that way forever. Hakuna venye now the Jews wali enda to the northern kingdom.
Okay, wacha turudi nyuma mpaka hapa kwa wilderness. Yeah? Tukirudi wakati wa wilderness, niko na swali. This land Ni ya nani? Ni ya Israeli? Eh?
This a promise to them, but it was occupied.
Who is the owner of this land?
The nations.
This land did not belong to Israel. They were given the land of the Gentiles to inherit, including Jerusalem, which was formerly known as Salem, was a land owned by the Jebusites. Unashika? Sasa tukikuja wakati wa kina Joshua, they are conquering this land. Conquering, they are fighting the owners and taking over, killing all of them and taking over their land. Wakashindwa ku overthrow the Jebusites.
Where is Canaan now? Canaan ilikuwa kwa hii
Canaan is the land of the Canaanites. Basically, it is the territory. Lakini Canaan was just part of this land. Canaan ni Canaanites, wana wa Ham. All right? So are the Egyptians. The Egyptians, they are also the Canaanites. Rather, they are also Hamites. But in short, the occupants ni Canaan, ni Hamites or my Gentiles. So God is overthrowing the Gentiles to give the land to his people. Let's go to Joshua. Semeleo tu kusoma Biblia. Hii yote ni Biblia tumesoma. Eh? Joshua. Let's go to chapter 10. Do you remember how Joshua conquered Jericho? Huh? Si unakumbuka? How the city of Jericho, ukuta wa Jericho ulibomoka. But Jericho now became one of the city of Israel. So chapter 10.
In fact, I was asking about Jericho.
Yeah?
Jericho ilikuwa ndani ya hii nini?
Jericho nadhani iko one of the place. Maybe we need another map for how they occupied. Hebu tusome Joshua chapter 10 verse 1. Are we there? Now it came to pass when Adonizedek, king of
Jerusalem.
Jerusalem, heard how Joshua had taken Ai and had utterly destroyed it, as he had done to Jericho and its kings, so he had done to Ai and its kings, and how the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel and were among them, that they feared greatly, because Gibeon was a great city, like one of the royal cities. And because it was greater than Ai, and all its men were mighty, therefore Adonizedek, king of Jerusalem, went to Hoham, king of Hebron, all right, Piram, king of Jarmuth, Japhia, king of Lachish, and Debir, king of Eglon, saying. Now, hizo maeneo zimetajwa sio Israeli wana occupy, including Jerusalem. Mfalme wa Jerusalem aliitwa nani? Yeah?
Adoni Zedek.
Anaitwa Adoni Zedek, the king of Jerusalem ama Salem. Ukisoma the whole story utaona jinsi Joshua aliua the five kings ambao waligather together with the king of Jerusalem and how he slaughtered those kings. The king of Jerusalem was killed by Joshua. Why? Because Jerusalem was not the city of the God of Abraham. An important note. Jerusalem haikuwa muji wa Mungu wa Ibrahimu, ilikuwa muji wa Gentiles. After David ameconquer the Jebusites, akafanya Jerusalem iwe his home, his capital. Na hapo ndipo alileta the Ark of the Covenant. Do you remember the story of aliitwa nani? Uza. Eh? Alipoguza sanduku la Bwana akaona dhitima. Ni wakati David analeta sanduku kutoka kwa anaitwa nani this man?
Obed-Edom.
Obededom. Obededom ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ilipelekwa pale mahali paliitwa Kiriath Jearim. Hapo ndipo sanduku liliishi 20 years, imagine, not even in the temple. So ndio David akasema, now because Jerusalem has become my city, sasa tulete the Ark of the Covenant. David anaibeba kama the Wafilisti vile waliibeba na gari la ng'ombe, ili hali the law of Moses ilisema sanduku lisibebwe in that way, libebwe kwa mabega ya kabila moja wanaitwa Kohath, who are the Levites. Ndipo wakagongwa, kasema toa hii sanduku hapa, ikaenda kwa Obededom 3 months, ndiye akastudy akajua from the law ya kwamba the Levites ndio, I mean the tribe of Kohath who are the Levites ndio walitakiwa kuibeba. Akawaendea akawaambia, jameni, nimegundua kwa nini tuligongwa the first time, tulibeba the wrong way. Sasa jitakaseni ndio muibebe muilete wapi? Jerusalem. So wakaamuka akavaa zile makanso zao. David naye akasema si hata mimi mnipatie kimoja. So wakapatiwa nguo ambayo sio yake, nguo ya makuhani. He is from the tribe of Judah. So hata hataki kuvaa.
Juu anaiba anacheza inaanguka.
Sasa wakati sanduku linakuja ndio David naye ana dance, lakini mavazi sio zake, so zinaanguka, hata vile zinafungwa hajui.
Hazikuanguka ni venye
Hakuna nguo hazikuanguka kwa sababu ya vile alidance. Mavazi ni za wenyewe tu, kuna vile zinafungwa hajui. In fact amevaa illegally kwa sababu hata hataki kuvaa. Wale walitakiwa kuvaa their Levites.
Was a Levitical garment.
Ni garment ya ukuhani. Alafu waambie chezea Mungu kama Daudi.
Umevaa rongi na umefunga belt, utacheza na haitaianguka. Hii yote inakuja kwa sababu hatuna the history. So the land was owned by Gentiles. Na wafalme, by the way, wa Jerusalem waliitwa Zedek. This was a title. Very important to note. Zedek was a title kama vile Egypt. Title ilikuwa Pharaoh.
Pharaoh ama Herod.
Ama Herod in Jerusalem. It was a title, it was not the name of a person. In Egypt tuko na Pharaoh Necho. Necho is his name, but he is Pharaoh, it is a title.
Like a president.
So tunapoongea kuhusu Zedek, Zedek is a title of the king of Jerusalem. Na hapa ndio tunakuta another king ambaye aliitwa Melchizedek,
Zedek, oh, the king of Salem.
the king of Salem. So kama Melchizedek angekuwa wakati wa Joshua, angeepuka upanga? Yeah?
Amen.
Si hata angechinjwa. So the idea ya kwamba Melchizedek alikuwa Kristo is a deception. He is a type of. You know why? Because later Jesus becomes the king of the same land, the king of Salem, after Melchizedek.
After Melchizedek.
But that we'll talk on a different subject. So, nilikuwa nataka kusema the land of Israel was the land of Gentiles. They had to fight, conquer it. That's how the land became their land. Is it clear? So tukisoma kuhusu this land, Hebron na nini before Joshua, then tutakuwa tunasoma a different story. Nimeleta hii story yote kwa sababu ya Bethel. Yeah? Bethel wakati wa kina Ibrahimu, Isaac na Jacob, those are territories ambazo they are owned by Gentiles. Lakini Abraham would pitch a tent na anainua madhabahu anaabudu Mungu. Lakini Bethel is actually owned by Gentiles and they are not, it is not the land of the God of Abraham. Yeye alichagua Shilo, later akachagua Jerusalem. Haleluya. Na kutoka wakati huo wa David, Jerusalem ikawa the place God has chosen for his name to abide. And from there hatuna mahali pengine dunia mzima. So kama kuna mtu alikuambia amejenga nyumba ya Bwana, mwambie hakuna kitu kama hiyo. Hata zile nyimbo za nilifurahi waliponiambia twende, elewa hiyo could only apply to anybody going to Jerusalem, not someone who is going to
Ilikuwa ya David.
I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts. Sasa utaingia namna gani? Na ziko wapi hizo milango in the first place? After Christ, God resides in us. We are the temple. We are God's dwelling. Before that, he resided in Jerusalem. Si unaona hata hii issue ya sijui najishikanisha na madhabahu, si unaona ni deception ya hali ya juu?
Because hakuna madhabahu. Kama hekalu yenyewe hakuna. Madhabahu ndio ilibaki. Na wewe ukiwa hekalu ya Mungu, you are God's dwelling. You don't need madhabahu ya kufanya nini? Ukiwa umebeba Mungu, alafu unaenda kushika mahali pameinuliwa juu, kwanza pako na stairs
Na Bamburi cement.
na Bamburi cement. Ati unaguza na unaenda pole pole.
Unashikanisha na muhindi. Unashikanisha na kampuni ya muhindi.
Eh? Something is missing somewhere because you are the carrier of God. Wewe ndio umebeba Mungu. Hiyo Bamburi cement can only get God from you, not you from the Bamburi cement. In any case, madhabahu hata haikuwa na stairs. Soma Exodus.
Usijenge
Waliambiwa wasijaribu kutengeneza madhabahu na mawe yaliyochongwa.
asitengeneze na ya stairs, si mahali pameinuliwa.
Msionyeshe uchi mkipanda. Amen. Up to that point, is it clear? Hallelujah. Hiyo ni history ambayo ni muhimu because watu wengi unakuta wanasoma Biblia lakini hawana hiyo muda ya kusoma through waelewe hii historia. Yeah? Bwana asifiwe. So after the division of the kingdom, the Israel and Judah. So tumeona Israeli, they were exiled by the king of Assyria. Okay? Na wakati wanakuwa exiled in the tribe of Judah, King Hezekiah ndiye mfalme. Na huku tuko na anaitwa nani? Shikani Jeshu, Joshua, forgotten the name. Huh? Kitu Jeshua hapo. All right? So after Hezekiah, so hatuna this nation again. So tunaongea kuhusu now the tribe of the nation of Judah. Wakati Ezekiel anakuja na Mungu anazungumza kupitia Ezekiel about these two nations, ndio anawalinganisha like two sisters. Yeah?
Ohola na Ohola.
Yes, Samaria
Jerusalem.
and Jerusalem. Now you're beginning to understand. So unaposoma sasa, I'm very sure you'll begin to understand because you can connect. Ukisoma Judah, unajua ni nani. Ukisoma Samaria, unajua ni nani. Ukisoma Israeli, a nation, unajua ni Northern Kingdom. Ukisoma kuhusu Jerusalem, you know it is the Southern Kingdom. So after Hezekiah, I think the son of Hezekiah aliitwa nani?
Manase.
Manasseh. Manasseh,
Josiah.
Manasseh, then we have Amon,
Amon.
then we have Josiah.
Josia.
After Josiah ndio tuko na kina watoto wake, kina Jehoiakim, Jehoiachin, yeah, Zedekiah. Sasa Manase ndiye aliongezea uovu in the tribe of Judah, na hapa ndipo Jeremiah Alitabiri the destruction of Jerusalem.
Na huyu Manase ni after ile miaka aliongezewa. Ndio tunaomba sasa tuongezewe.
Kuna Hezekiah ndiye aliongezewa.
Ndio alipata huyu mtoto sasa.
Yes. Na Hezekiah hapo ndipo tuko na nabii Isaia. Ha? Isaiah. So Isaiah is the prophet ambao walicollaborate na nani? Na Hezekiah. So ukisoma kitabu cha Isaia na usome kitabu cha Chronicles, you get the story. Mahali utapata story ya King Hezekiah, utakuta story ya Isaia. Alright? Ukisoma kitabu cha Isaia, utakuta Isaia ameongea kuhusu Hezekiah.
Hezekiah.
You get that? Lakini huwezi kuta Isaia akiongea mambo ya Malachi ama mambo ya Ezra. So after the sin of Manasseh, hapo ndipo judgment ya Judah inaingilia, na hapo sasa ndio tuko na 70 years of captivity in Babylon for the tribe of Judah. Israel is gone. Okay? Now while they are in exile, tunapata Daniel na tunapata Ezekiel, right? Na pia Jeremiah pia ako in the picture during this time. Alright? Tuko pamoja? Sasa huwezi ngojea Daniel usikie akiongea mambo ya maybe King David, because haexist wakati huo. Alright? But it is possible to hear Daniel akiongea kuhusu Jehoiakim because he is reigning during that time. Utakuta Jeremiah akiongea kuhusu Nebuchadnezzar. Kwa sababu gani? He is in the land at the same time with Nebuchadnezzar, the sons of Nebuchadnezzar, ambayo watu wengi hawajui, kwa sababu ukisoma tu the book of Daniel, Daniel hatuambii wafalme ambao walifuata Nebuchadnezzar. Tunasoma tu Nebuchadnezzar and then Belshazzar. Lakini between Belshazzar na Nebuchadnezzar kuna the sons of Nebuchadnezzar ambao walichukua uongozi, kina Evil Merodach. Unawapata wapi? Kwa story ya Jeremiah. Are you getting it? So tutaweza kuangalia this section ya after captivity, because hapo ndipo tuko na watu kama Hagai, hapo ndipo tuko na Zakaria, okay? Hapo ndipo tuko na Malachi, okay? You're getting it? Ndio tukisoma mambo ya bring in the whole tithe into the storehouse, uelewe storehouse sio kanisa hapa Kenya, eh? Utaweza kuelewa storehouse ni nini na kwa nini Mungu aseme "You have robbed me." Ni nani anaambiwa?
Because sio hawa watu. By the way, look at this. Hii miaka ya captivity, we don't have the house of God, right?
Yes.
Why? It was destroyed by Nebuchadnezzar. So huwezi sikia hawa wakiongea mambo ya the house of God apart from Ezekiel. Of course they will mention, because partly the temple was destroyed in the third raid. But after the destruction of the temple, we cannot talk about the temple here, because temple inakuwa rebuilt baadaye, na yenye ilijengwa haitwi the temple of Solomon, inaitwa the temple of Zerubbabel. Tunaelewa? So hii historia tutaipata kwa Ezra na Nehemiah. So this is what I want us to cover in our next meeting, ndio tuweze kuelewa some of the things ambazo zimementioniwa na Hagai, Zakaria na Malachi ambazo zinajaribu kutumiwa leo and they are not applicable. Ndio uelewe ukisoma hii inamaanisha namna gani within the context. Tunaelewa? So that will help us to get a clear picture ya what we are reading in the Bible. All right? Ndio finally to settle on one thing, ya kwamba the message all through is really not about them, but about the seed of the woman who was coming for the salvation of men. We needed to understand this before we talk about
Salvation.
salvation.